Bwana anasemaka kumekucha na makucha yake. Leo tupo kwenye chaka tu chaka kusaka mastaa camp. Tumekuletea PELVA kama PELVA. Mimi ni Soso Bazia kijana mdogo Mlionari Star Golden Boy AKL Bino Mos ni makamera ni Mustafa Jili. Tunapiga story mbili tatu. Takachukua kusubscribe, ku like na comment ili upate kufahamu mengi kupitia PELVA kama PELVA. Inakuwaje bro?
Safi.
Ishe vipi?
Popo.
Shega?
Yeah.
Nakuona?
Hii sana.
PELVA kama PELVA.
Yeah.
Tungependa kufahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi kwanza cha kwanza inakuwa ni siri, lakini kwa sababu niuliza lazima nikujibu.
Yeah.
Naitwa Petro.
Unaitwa Petro.
Peter, yes.
Jina za watu wa malaika malaika au sio?
Yeah.
Ningependa kufahamu historia fupi ya PELVA, sijui amezaliwa wapi na alipitia changamoto gani sana kwenye maisha yake kabla hajaanza kazi ya udirector.
Mimi nizaliwa Rugufu, yani hapa hapa Tanzania hivi.
Yeah.
Kuhusiana na mambo ya udirector ni mambo mengi blaza. Siwezi nikaongea sijui nini na nini, no, ni mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Naweza kaza DC hapa, naweza kuchukua hata masaa kweli.
Tungependa kufahamu kidogo tu kama dakika mbili tufahamu PELVA alianza hivi akaingia hivi akaingia mpaka kuja kuchukua kwenye kazi ya udirector shaso sana.
Ya, niliaso sana, niliaso sana. Ilikuwa ni wakati fulani, ilikuwa mwaka 2021 kama sijakosea. Ndio nilianza kupata ile future ya kuanza udirector.
Yeah.
Nikapata blaza fulani alikuwa anafanya ku studio na mimi nikaamua kuingia humo ili tulikuwa tunafanya fanya pale, akiwa anafanya mambo yake na mimi na kwa nachukua chukua kidogo kidogo. Mwisho wa siku akaanza nikubali kubali, akanipeleka Kigoma hivi, kufika Kigoma nikashikwa immigration. Nikalala jela kama siku 4 hivi.
Yeah.
Nikatoka nikaendelea hivyo hivyo, yani mambo mengi tu blaza.
Yeah. Yeah. Sijui PELVA alizaliwa kwa sasa na umri wa miaka mingapi na alizaliwa Rugufu hospitali gani nini, na ni mtoto ambaye amekuwa style gani, labda kitajiri ama kimaskini?
Ah, kuhusiana na mambo ya kitajiri, sijui nimezaliwa mwaka gani.
Yeah.
Na 21.
Yeah.
Miaka yangu. Lakini kuhusiana na mambo ya sijui ilikuwa hospitalini gani siwezi nikajua, maana hapo ni mambo ya mama yangu sasa.
Yeah.
Yeah.
Sijui maana Peter ni nini kwa lugha ya Kiswahili, maana sijaelewa mimi, maana sio kila mtu ambaye amepata bahati ya kwenda shule.
Peter au Petro.
Yeah.
Hiyo ni jawa kwenye Bible tu mwanangu.
Yeah. Ta mwaka kama mwaka 2021 kama sijakosea. Ya, sijui mwalimu wako alikuwa ni nani labda ambaye alikuanzishia mpaka akafundisha mpaka ukaja kutoboa.
Mwalimu wangu wa mwanzoni kabisa yani.
Yeah.
Maana sikufunzwa sana, eti niseme eti nilikaa chini kama shuleni nikafunzwa vizuri, no. Sema tu mtu akikuwa na talenti zake ndo hivyo.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Just. Anaitwa Just kiufupi. Yeah.
Just wapi? Hapo kwa Kempa, maeneo za juu huko.
Ya, jamaa yupo.
Nini?
Eh.
Pia kuna mtu ambaye tujue secret yako kwamba uliingia kwenye kazi ya muziki. Uliingia kwenye game ya muziki ila ukatoka ghafla. Sasa sijui kama ni ukweli ama kuna mengine hapo.
Hapo sasa chimba mbali. Kwani wewe unajuaje kama ningia kwenye mziki afu nikatoka?
Da.
Kwa mara tatu hii. Yeah, ndio kama hiyo.
Kama kama hizo zipo au tu watoto watu wakaenda kuona kipaji cha PELVA da manager msasa akakuchukua au sio?
Yes, yes. Mimi sitaji cha manager wala nini, maana upande wangu mimi narizika kabisa yani.
Yeah, kazi ya director inawezekana.
Narizika.
Iko poa. Yeah, sijui kwa sasa lifestyle yako ikoje, labda umeona mabadiliko gani tangu uanze kazi ya director?
Life yangu imechange sana, maana nimekuwa sawa.
Yeah.
Na simu kubwa hii, na simu naiona.
Samsung.
Na nyumba hapo nyuma ni ya kwangu tu, nimejenga kwa nguvu zangu mimi. Hata unaweza kuingia ndani unakuta hata mazingira hapo sawa at least yes.
Yeah.
Lakini nilivyokuwa zamani no.
Unaona kama umechange
Nimechange sana.
Umechange kimapaki, yani kimaokoto au
Kivyovyote, sema nini sitakayo kujionyesha sana. Unaweza kunikutana mimi barabarani unaweza jua ndo PELVA kumbe ule. Yaani kama hivyo tu.
Unataka uishi kama watu basi.
Kama hivyo tu. Mambo ya brand brand no no no.
Una familia?
Familia ninayo blaza.
Sijui una watoto wangapi?
Hiyo familia unauliza kiupande wa sijui kwangu mimi nina familia watoto wangapi au vipi?
Ningependa kufahamu yani familia, sijui mke unao, mtoto au watoto? Yeah.
Mke ninaye na mtoto ninaye.
Yeah. Mtoto wako anaitwa nani?
Rema.
Rema. Jina la nani? Bibi yake, mjomba wake au babu?
Dadangu.
Dada yako. Kwani usimpange mama hadi umpange dada yako?
Si mamangu, kuna mtoto mwingine hapa anaitwa hiyo jina mamangu hivyo hivyo.
Ila sawa kwako.
Sio kwangu.
Shemo anaitwa nani?
Salima.
Anaitwa Salima.
Yeah.
Tungependa kumuona ila sema tu hayupo kama sijakosea.
Wewe kumuona. Utakuja hata siku nyingine na shida.
Utamkuta.
Yeah.
Ya, pia bro, kama Pelva sijui faida gani ambayo unaipata sana kwa sasa tofauti na faida ya kifedha labda?
Faida cha kwanza unakuta hata upo zako barabarani.
Yeah.
Unakuta yani mtu anakurespect vizuri.
Yeah.
Anakurespect blaza vipi? Unakuta wewe ni mdogo sana kwake.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ile brand yani inanifurahisha kiufupi yani. Unakuta kitu cha kupata kwa yani kwa nguvu sana, lakini unakipata kwa urahisi tu.
Yeah.
Kama anaweza kafika pale, mwanangu nisaidie kamera, naipata tu kirahisi naenda nayo. Lakini ukikuwa yani down hivi sana no haupati kirahisi.
Yeah, pia changamoto gani ambayo inakusumbuaga sana wewe kama wewe kwenye kazi zako, yani kazi ambayo unaifanyaga, changamoto gani unaona yani hii nikidhibiti ndio mbona unatoboa?
Changamoto ni nyingi kwenye kazi, lakini changamoto ya sasa hivi mnaanza location vizuri, kufika mida mida hivi anakula vitu vyake, kwa unakuwa unamwambia hivi anaenda hivi, unamwambia hivi anaenda hivi, kwa unakuta unafanya kitu na hasira, imeisha hiyo. Hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa sana.
Kwa nini sio unamwambia no brother, mimi sitakage nikiwa nafanya kazi mtu asiona anatumia kilevi?
Wewe sio kumwambia mtu amesha kunywa vitu vyake. Yaani unakuta yani mshajibizana, bora msubiri kwanza aishe ndio naambia. Lakini unakuta watu sio elewa. Unaweza kumwambia hivyo tena akija tena mara pili, ah mimi nasikia kumshika queen nini na nini. Tena anakula tu. Yaani changamoto.
Jaribu kumshika queen. Ya pia bro, kama bro tusikie uliingia, yani tulionaga uliingia SB Clever Brand. Ila kilichoshangaza uliondoka bila mjulisho wowote, na ulivyoingia bila mjulisho tunashinda kuelewa kivipi, labda uliingia mwaka gani ukatoka mwaka gani, na aliyekupa mchongo kuingia pale alikuwa ni nani?
Pale niliingia mwaka 2023. Ndio niliingia SB Clever Brand, ilikuwa ni mwezi wa kwa sio wa tano ni wa ya mwezi wa tano kama sijakosea. Ndio niliingia kwenye SB Clever Brand na nilipa mchongo alikuwa ni Eladi, sijui unamfahamu yule jamaa.
No,
Ameshakuwa huko juu. Alikuwa anafanya kazi ya TV sana hivi. Kabla hajaenda Marekani alikuwa anafanya Kukasako TV. Yeah, jamaa ndio nilikuwa naye stand pale. Akaniambia mwanangu SB Clever Brand yani Sebastian ana brand yake ndo alivyoniunganishaga hivi.
Yeah. Ndio ukaanza kufanya kazi. Sasa upo tena SB Clever Brand?
Ah, sasa hivi sipo tena.
Kwa nini?
Shatokaga kitambo yani. Sema mkataba si unaisha blaza. Yaani niliingiaga pale kwa mkataba.
Yeah.
Na mkataba umeisha ndo.
Okay, ni vizuri. Ya pia kwa nini uwaga unakuwa na tofauti sana na madirectors zako? Maana si waga tunaenda kwenye location ya wasanii wengi. Ya Mr. Spy akiwa na shoot, uwaga nini mtu mkorofi sana, yani hakuna hata mtoto kumsogelea, akisogea anapigwa teke nini. Hata Brother Sebastian alikuwa hivyo. Ila tunashindwa kuelewa Pelva kama Pelva una tofauti wako, yani unakuwa ni mpole sana nini? Yani unaongea sio sana. Kwa nini?
Kila mtu na maumbile yake. Kiupande wangu mimi uwaga kumpiga mtoto no, nilikuja kuangalia sio vizuri. Labda unaweza kuja kumpiga mtoto kumbe familia yake ni watu wabaya, wakakuharibu. Kwa hiyo inakuwa ni sogea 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 sogea, unamsimamisha pale, unafanya kazi yako kwa urahisi tu yani. Kuliko kumchapa nini ano.
Unavyoona wale majamaa waga anakosea au?
Kiupande wangu anakosea. Kwanza kumchapa mtu kama mtoto, unajua labda mtoto baba yake alimpata kwa shida mama yake, au hiyo mimba yake iliingia kwa shida sana. Labda aliendaga kwa watu wengi wagunga, akaenda wapi huko kupata tu hiyo mimba huyo mtoto. Alafu ndio unakuja mchape hivi kirahisi. Akapata matatizo akafa. Unaona utakuwa umeingia kwa matatizo. Utatafutwa na utapatikana tu. Kama hivyo.
Kwa vizuri. Alikupa support kwa vifaa vyako mpaka kujulikana pale kama Pelva alikuwa nani?
Yaani kiufupi ni Sebastian.
Yeah.
Maana nilikuwa nadanga danga huku tu, nilikuwa sina hata mwelekeo. Yaani sikuwa na mwelekeo kifupi. Akaniunganisha tu pale nikaingia SB Clever Brand, ndo nilianza kupata hiyo jina mpaka sasa hivi.
Ila ulipochomoka akakupa na vifaa usio?
Yaani pale nilichomoka na kila kitu. Sema vifaa vyake alibakiaga navyo na mimi kama nikatoka, nilikuwa nishapata vya kwangu tayari.
Yeah. Yeah, pia tupe neno moja watu wa Matifu na kutazama.
Mimi kiupande wangu wajaribu kusubscribe account yenu, maana Ndio watakuwa wameua kinyama yani, ili waanze pata mataarifa vizuri. Kama mtu ameingia zake location, nyinyi mnafika pale mnashoot, mnajua mtu fulani anatatoa ngoma kifupi. Kwa ndo kama hivyo.
Pia mafamuzi wako, mashabiki nini na watu kama na sisi, maana mimi ni shabiki wako, tupe neno moja.
Kwa shukuru kusikia tu wewe shabiki yangu. Ya kiupande wangu mimi, yani mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu, maana napambana sana kijana toka nilivyoanzaga mpaka sasa hivi nishakuwa na jina yangu, na nyinyi ndio mmefanya nikue hivi, na msichoke kunipatia kazi zenu, maana mimi napambana kwa ajili yenu. Haya, asanteni sana.
Pia yuko nami Golden Boy Top Zera, kijana mdogo mwenye star aka Albino Moss, nyuma kamera ni Mustafa G aka DX bwana. Tuko tunapiga story mbili tatu na my bro Pelva kama Pelva, tuko kwenye chaka tu chaka kusaka mastaa kempo. Bwana, kama Bamba TV, kama kwanza kwenye channel pia mtaka kama subscribe, ku like na comment, tutakuwa tisha janja.